Siku ya tarehe 19 Februari ilikuwa ni siku nzuri sana kwa msanii ALIKIBA, ambapo ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wake wa kiume ambaye amezaa na Bi AMINA Khalifu ambaye yeye ni mkazi wa kule Nairobi, kule Kenya, Mombasa. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba ALIKIBA ilibidi akajiunge na familia yake hiyo kwa ajili ya kwenda kusherehekea. Kama unavyofahamu ni kwamba Bi AMINA Khalifu yeye hakuwepo, alikuwa aishi na ALIKIBA kwa muda kidogo, ambapo watu wengi sana wamekuwa wanazungumzia kwamba wawili hao wametengana kutokana na matatizo ya kifamilia ambayo yametokea ya hapa na pale, lakini naye ALIKIBA alipata nafasi ya kwenda kujiunga na familia yake, yani na mkewe pamoja na mwanae kwa ajili ya kusherehekea siku ya birthday ambapo ametimiza mwaka mmoja, yani tarehe 19 ndiyo siku tarehe 19 Februari ndio siku aliyozaliwa. Kwa hiyo tarehe 19 Februari mwaka huu 2020 ndiyo ametimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vimetokea kiukweli na ALIKIBA. Sasa katika picha hizo ambazo ameziposti ALIKIBA, katika picha hizo nyingi ambazo ameposti, kuna baadhi ya picha kiukweli zimewaacha watu hoi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba ALIKIBA ukiachana na yani tukisema picha na maneno ambayo ameyaandika, picha ni nzuri kiukweli. Watu wengi sana wamevutiwa, wamependa picha hizo na zimesambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram. Lakini kuna caption ambazo alikuwa anaziandika King ye mwenyewe, kiukweli zilikuwa zinawaacha watu hoi, zilikuwa zinachekesha, zinafurahisha, lakini kiukweli zimeonyesha mabadiliko kidogo kwa ALIKIBA, kwamba kwa sababu watu wengi sana wameshakuwa wamemzoea kwamba ALIKIBA ni mtu fulani hivi huwaga anachukulia mitandao yake ya kijamii ni kitu serious sana, lakini kwa picha hizi ambazo ameziposti na caption ambazo alikuwa ameziandika ni kwamba zimefanya watu wawe wanamuuliza ALIKIBA kwamba je, watu wamekuwa na mashaka kwamba simu ya ALIKIBA itakuwa imeshikwa na mtu mwingine na ndiye anayeposti, lakini inasemekana watu wamekuwa wakiuliza kwamba simu yake nani ameshika na ndiye huyo. Watu wamekuwa wanauliza kwamba awatajie nani ambaye anaandika caption za picha hizo, ambapo kiukweli zimezua gumzo kubwa picha hizo za ALIKIBA, picha za ALIKIBA pamoja na familia pamoja na mwanae ni kwamba zimezua gumzo kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana na zile kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kutokana na caption ambazo ALIKIBA yeye mwenyewe ameziandika. Kwa hiyo watu comment zimekuwa ni nyingi, like zimekuwa ni nyingi, na pia vile vile zimesaidia sana kuchochea ukuaji wa page ya Instagram ya mtoto wa ALIKIBA ambaye anafahamika kwa jina la Kian Kiba, ambapo kwa sasa hivi ina takriban followers takriban 17,000. Ni page ambayo imeanza juzi tu siku ya birthday yake, lakini sasa hivi inakimbiza vibaya mno. Hiyo ni kwa sababu ya upendo ambao mashabiki wanauonyesha kwa msanii huyo ALIKIBA na familia yake kwa ujumla, nazungumzia kwa mwanae pia. So kwa hiyo hii hapa inaweza ikawa ni chance nzuri sana kwa familia au kwa mtoto huyo wa ALIKIBA kupata deal, tunaweza kusema zile endorsement deals. Ni kwamba kama unavyofahamu kwamba watoto wengi sana wa mastaa hapa Bongo huwa wanavalishwa na baadhi ya makampuni.
Siku ya.
Katika posti ambazo zimeshangaza watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ambazo ameposti ALIKIBA ni kwenye zile caption ambazo ameandika, ambapo moja kati ya caption ambazo ameandika ALIKIBA ambapo alikuwa ameiambatanisha pamoja na picha ya mwanae Kian, ni ile caption ambayo ilikuwa inamuonyesha mtoto wa ALIKIBA, yani hapa namzungumzia Kian Kiba, Kian ALIKIBA akiwa amekaa na mtoto mwenzie wa kike kwa pembeni, ambapo ALIKIBA mwenyewe alichukua nafasi hiyo na kuposti picha ile miongoni mwa picha nyingine kibao ambazo alikuwa tayari ameshaziposti, lakini hii hapa ni moja kati ya picha ambazo zimefurahisha watu wengi sana. Ni picha ambayo mtoto wa ALIKIBA alikuwa amekaa pamoja na mtoto mwingine wa kike, na pia akawa ameweka pozi fulani hivi kama anakonyeza. ALIKIBA alikuwa ameweka caption pale kwamba naombeni mnipe kama dakika 5 hivi. Picha hiyo hapo ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wamwache kidogo. Na picha nyingine ni hiyo hapo ambayo ameposti kwamba alikuwa ameposti picha ambayo mtoto wa ALIKIBA akiwa anasherehekea au amesmile, lakini pale chini akaandika kwamba kapata demu, akimaanisha kwamba ALIKIBA bwana amepata mchumba. Na hii hapa nyingine ni kwamba alikuwa ameandika maneno fulani hivi kwa Kiingereza, lakini akaposti picha nyingine akaweka caption nyingine ambayo pia imekuwa gumzo, ambayo ameandika kapata dem at Kian ALIKIBA.
Naam, hiyo ni caption ya pili ambayo nitaizungumzia pia, lakini caption hii hapa ilikuwa kidogo ni nzito. Ameandika kwamba may your first year be the first of the many more filled with just as much love and happiness son. Kisha akaweka alama ya kopa pale. Hii hapa inamaanisha kwamba ni ameandika hapa Alikiba kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili maana yake ni kwamba mwaka huu wa kwanza kabisa ningependa au nina wish kwamba uwe ni mwaka wa kwanza pia mwaka wa kwanza kwa kufungua mianya ile ya furaha zaidi na upendo katika maisha yako, na kupenda sana mwanangu. Hicho ndio kitu ambacho ameandika. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba sasa tukizungumzia ile caption ambayo ameiandika mwanzoni Alikiba kwamba kapata demo, anamaanisha kwamba ni kwamba vile design kama Kian bwana alikuwa amekaa na mtoto mwingine wa kike, alafu design kama vile alivyokaa vile alikuwa ameweka mapozi fulani hivi kama yuko na mchumba. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Alikiba alikuwa ameandika. Lakini comment zimekuwa ni nyingi na watu wamefurahishwa sana na vile vijimaneno ambavyo Alikiba alikuwa anaviandika katika caption ya picha hizo. Ni kwamba vimewakosha watu wengi sana, watu wamekuwa wakivunjika mbavu kwa kucheka na kuweka comment ambazo zilikuwa zinauliza naona mtoto, kama kuna baadhi ya comment watu wakiwa wanauliza kwamba dogo naona ameopoa jiko, fanya mchakato tukalipe mahari mapema na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimeandikwa sana sana, lakini pia vile vile ukiachana na caption hizo, caption ile nyingine ni kwamba alikuwa ameandika tu kitu ambacho ni kizuri tu kwa mwanae kwamba kama nilivyotafsiri pale alivyoandika kwa Kiingereza na pia vile vile kwa Kiswahili ndio kama nilivyosema. Lakini kuna caption nyingine ambayo na yenyewe pia imezua mjadala mzito sana. Hii haimuhusu mtoto wa Alikiba wala haimuhusu mtu yoyote, bali ilikuwa ni caption ambayo ameandika Alikiba katika picha yake, ambapo katika picha hiyo bwana ni kwamba alikuwa ameposti picha yake kisha akaweka emoji pale chini, caption ya emoji, ambapo emoji pale aliweka mbili tu. Moja ilikuwa ni ya tunda kama bilinganya au tango, na nyingine ilikuwa ni emoji ya kofia fulani hivi ya kifalme, akiwa anamaanisha kwamba kama ameweka tango alafu kofia ya kifalme, maana yake anazungumzia tango alafu king. Sasa kama watu wanavyofahamu kwamba tango huwaga ni emoji ambayo inatumika kurepresent kitu gani. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa imezua mjadala mzito sana katika ukurasa wake wa Instagram. Comment zilikuwa ni nyingi, watu wakiwa wanamtaka Alikiba awaambie kwanza alikuwa anamaanisha nini, na kitu kingine ni kwamba awaambie nani alikuwa anamwandikia caption zile. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa ni kama mjadala fulani hivi, ni kitu ambacho watu wamekuwa wameshangaa sana na kimekuwa kama ni kitu fulani hivi kimewafurahisha watu wengi kuona kwamba Alikiba anaweka vitu kama hivyo kwa ajili tu ya kufurahisha mashabiki wake. Page yake imechangamka sana, comment nyingi, like nyingi kama hivyo yani. Alikuwa anamaanisha nini? Ni ndio vile alivyoandika kama watu walivyosema kwamba ni Tango King, kama hiyo hapo picha hiyo hapo unaweza ukaicheki hapo picha hiyo ambayo tunaizungumzia, hiyo hapo ndo picha ambayo Alikiba ameizungumzia, ameposti hiyo tango na kisha akaweka alama ya kama ki nani hivi, alama ya kofia ya kifalme, maana yake Tango King. Je, hapo alikuwa anamaanisha kitu gani? Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Je, hiyo caption ya Alikiba ya kuweka hiyo emoji hapo ya tango au biringanya na pembeni emoji ya kikofia anamaanisha kitu gani? So dondosha maoni yako, na pia vile vile all in all ni kwamba page ya Alikiba sasa hivi imechangamka, mashabiki wamefurahishwa sana na vitu ambavyo Alikiba anaposti, kuposti kuhusiana na familia yake zaidi, na yeye mwenyewe maisha yake personal kwa ujumla, kitu ambacho hapo zamani alikuwa hafanyi hivyo, ni kwamba kimefurahisha sana mashabiki. So dondosha maoni yako katika comment section, pia vile vile kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao kama hizi. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Basi hakikisha pia vile vile una like, una share na kucomment video hii ili nijue kabisa kwamba tuko pamoja. That's it. Happy birthday kwake Kian Kiba. Show love kwake kwa kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram unaokwenda kwa jina la Kian Alikiba. Pia vile vile show love kwangu kwa kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.